Mshinde wa jina wangu jamani hapo.
Raundi ya tatu. Lakini wengine wawezeshaji ni pamoja na Euromax, Ruby One Farmers, Bongo Boxing Safari, Creative B, Global Radio, Gazeti la Sports Extra, Jamii FM, HFM, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa, Ofisi ya Mkuu wa Wilaya pamoja na Makapo.
Nafanya uzimani.
Sada alikuwa anatumikia ndoa kwanza.
Nilimwambia huyu Sada atoke saa hizi, nipige picha, nichukue video, kila kitu.
Yeye alishaondoka muda mrefu. Yeye alishaondoka muda mrefu.
Kwani jana alikuja saa ngapi?
Jana
Muda mrefu wapi? Si andikula mia kumbe.
wapi?
Ulikuwa una enjoy.
Wakati mmeenda wote walitoka walienda kule.
Ndio wakati ule.
Wote wameenda kutoka, wote wametoka. Yeye kaingia asubuhi ujue.
Ukawa ajidai.
Yeye kaingia asubuhi, mimi sipo. Wakati nilikwambia nyinyi mimi siendi kula muda ule.
Mimi kweli sikwenda kula, wao walitoka wote wakaenda kula. Mimi wakaniacha. Nilikuwa nimechoka sana. Chakula kimeisha. Nikasema hata sikujisumbua. Semunyu kampigia simu ndo katoka.
Raundi ya tano imekamilika kati ya round
Yaani niwe na bia ngumi hapa.
Halima, pole kwa matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo. Mchezo umemalizika raundi 8 za nguvu sana, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri kwa upande wako. Tuambie wapi ambapo ulifeli?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mchezo salama bila tatizo la aina yoyote. Niseme tu kwamba nimepoteza. Yaani ngoja nikubali matokeo lakini kinyonge. Mimi nakubali matokeo, nimepoteza lakini kinyonge. Mimi sijakubali, sijapigwa, mimi nimescore vizuri. Matokeo kwa nini aje hivyo? Umeshanielewa eh? Japo wanasema usikubali kushindwa si mshindani. Basi ngoja nikubali kushindwa, ila namtaka muda wowote kwa sababu sijakubali kupigwa.
Halima, kwa nini unaamini kwamba umestahili kushinda na umescore zaidi tofauti na kile ambacho amekiamua majaji?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nacheza pale, naona mtu anaye score na anayecheza, anayepigwa anajulikana. Kwa sababu ngumi zote alizokuwa anapiga mimi nilikuwa nazikataa. Umeona eh? Nilikuwa na bendi na yani zimeishia kwenye gadi na tumboni labda humu. Umeona eh? Sasa atashinda vipi? Kwani ngumi za kuscore ni usoni? Umeshanielewa eh? Sasa hajanipiga ngumi ya kuscore yeye. Kama kapiga mbili tatu na mimi nimezipiga, sasa kwa nini ashinde? Umeshanielewa eh? Mimi ngumi nyingi nimezikataa. Sasa kinachonichanganya mimi kashinda vipi? Lakini safi, muda wowote. Muda wowote kama mapromota wanatusikia, muda wowote hii game naitaka tena.
Sasa ukitaka tena utakwenda kucheza kwa namna gani? Tutarajie nini sasa kutoka kwako?
Ina maana namaanisha kwamba nitajiandaa tofauti na nilivyojiandaa sasa. Labda kama nimefeli katika upande wa kujiandaa, nikimtaka tena na maana kwamba nitafanya mazoezi ya kutosha.
Ina maana ulimchukulia poa?
Sikumchukulia poa, bondia yoyote huwezi kumdharau. Mtu anayejiita bondia akapanda pale kwenye ringi huwezi kumdharau. Na siku zote sisi machampioni hutakiwi kumdharau mwenzio. Na ndio maana nimecheza. Umeona, yani sasa ningeenda nimemchukulia kwamba ni wa kawaida, yani ningekutana na matokeo zaidi hapa, pengine ningepigwa KO. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu, nimepoteza mashabiki wangu na waomba radhi kwa hilo. Watu walikuwa wametegemea mazuri, basi imekuwa hivyo, na wao wanajua ni mchezo. Mchezo na matokeo matatu, kuna kushindwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo wanipokee kama matokeo yalivyokuja. Tilipu nyingine nitajiandaa, nitawafurahisha.
Lakini waamini kwamba uko tayari kucheza na Nasra?
Nipo tayari kucheza na mtu aina yoyote, bondia yoyote, awe Nasra awe mwingine, nipo tayari. Mapromota tu wakubali kunipa sapoti ya kunipa mechi.
Asante sana.
Asante.
Sawa, pambano la pili mfululizo Nasra, unaweza kupata ushindi kwa njia ya point. Hebu tuambie ushindi umeupokeaje, lakini pia pambano lilikuwa la namna gani kwa upande wako?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru kocha wangu kwa kuwa nami katika mazoezi yangu hadi kufikia sasa. Pia nimshukuru Promota Semunyu kwa kunipatia nafasi hii ya kucheza. Pambano langu nashukuru Mungu nimeshinda kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vizuri na nimefanya mazoezi ya kutosha.
Ni kama ulikuwa haujaamini hivi ule ushindi ambao umekuwa umeupata.
Hapana. Najiamini kwa 100% na nimempiga kwa majaji, pointi za majaji yote.
Unaamini ulistahili kushinda hivi ambavyo umeshinda ama ungeshinda kwa KO pengine ilikuwa ni nzuri zaidi kwa upande wako?
Hapana, nimeshinda kwa pointi, ninayo furaha, wote ni ushindi. Kwa hiyo siwezi kukataa
Zimekuwa raundi sita. Ni ipi ilikuwa raundi ngumu sana?
raundi ya kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo kwanza umeingia ulingoni, lazima kuna hofu inakujia mara ya kwanza, lakini ukishaanza kupigana hofu ile inatoka.
Ushindi wa leo unafungua njia kwenye mapambano mengine yanayokuja. Tukutegemea wapi? Unamhitaji nani sasa hivi?
Bondia yeyote atakayejitokeza, siogopi, mwenye uzito wa kilo 61 ajitokeze. Sina hofu, siogopi wala sikimbii.
Unamwambia nini ule mpiga?
Arudi akajipange, asikate tamaa na akubali matokeo. Asante sana. Kupigana, watu wengi walikuwa wanasema mimi ni mwanamitindo, kwa hiyo sina uwezo wa kupigana. Ndio maana nikasema sura ya mtu sio roho, usikijaji kitabu kabla hujakisoma. Ni hayo tu.
Ni Makata.
Jini Makata. Niambie mwanao ameshinda leo. Faraja kiasi gani kuona jina la mwanao linatangazwa baada ya pambano kumalizika?
Leo I'm be happy.
Kiingereza.
Nimefurahia sana kwa sababu najua akishinda kama huyu naona kama nimeshinda mimi. Kwamba kajitahidi kacheza vizuri. Unajua mtu unapokuwa unamfundisha katika njia afu anaenda mule mule, kwako unasikia faraja kwamba unajua kwamba kafanya kile kitu anachofanya mimi. Na mimi mwanangu kweli kafuata kama kile kile, kwa sababu najua kocha yake yeye ndo kocha wangu mimi.
Ndio. Nasema ni bondia wa aina gani?
Najua katika wanawake huo najua kwa sababu bado sijamuona katika mwanamke ambaye anacheza katika formula za ngumi kama huyu. Najua katika formula ya ngumi najua kwa mwanamke anapiga jab, anapiga right, anapiga ambakati, anapiga left hook. Kwa hiyo hiyo lazima umsupport kwamba huyu anacheza ngumi nzuri. Umeona kwamba Mwenyezi Mungu inshallah akimjalia huyu anaweza kafika katika mashindano makubwa sana kidunia, huyu anaweza katika mkanda kwa sababu toka ngumi zake zilizokuwa anaonyesha.
Baada ya ushindi wa leo unamwambia nini?
Mimi nachomshauri aendelee tena mazoezi kwa sababu yeye ni zaidi ya wanawake wote Tanzania. Kwa sababu bado sijaona mwanamke ambaye kwamba anampata kama yeye. Kwa hiyo kama yeye kafika sehemu kama hii lazima tumsupport. Jamani, uongo nachoongea hii ni kweli, lazima tumsupport kwamba akishasapotiwa huyu ndo basi ujue kafanya.
Udanganya.
Mimi kama mimi namsupport wewe sio nafanya usimsupport. Kwa sababu kweli ngumi anazocheza zinaonekana.
Sumu za KO, lakini bado inabidi alishwe sumu za KO huyu Kidunda.
Sasa hiyo KO ukizungumza KO hiyo unamkata, unamtaja nusu mtu nusu jini, jini Makata.
Selemani Kidunda.
Huo Msema ni Kidunda.
Ndio.
Lakini kama kweli huyu niko naye nafanya naye mazoezi pamoja, tunashirikiana, tupo katika jimu yetu ya Kwame Nkrumah pale Mburahati, kwa sababu Mburahati mimi ndo boni ya hii ndio nimezaliwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo hivi hizi ani matunda ambayo kwamba ametolengea ambayo yuko naiga kwetu. Kwa hiyo mimi ndamsupport mwanzo mwisho, kwa sababu kitu anachokifanya kinaonekanika kwa Watanzania wote. Kwa sababu ni Mtanzania basi anatakiwa asapotiwe kama Mtanzania.
Sawa. Nasema wewe kwa wewe unajisikiaje mara baada ya nusu jini nusu mtu Selemani Kidunda kufurahi jini Makata na malizia baada ya yeye kufurahi na ushindi wako?
Jini Makata malizia.
Ninayo furaha kwa sababu ananisapoti nyakati zote. Kwa hiyo ninafurahi na ninamshukuru sana kwa sapoti yake na ninamwomba azidi kunisapoti zaidi ili niweze kufikia malengo.
Kipi huwa unajifunza kutoka kwake?
Vipo vingi kwa sababu ni mchezaji mzuri na kila mmoja anatamani awe kama yeye.
Kama
Anacheza vizuri, ni role model wangu kwa hapa Tanzania.
Amekutabiria makubwa, amesema huenda ukawa bondia bora zaidi wa kike hapa Tanzania. Kwako umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri na ninayo furaha na naamini itakuja kutokea hivi.
Yes.
Oh, Kidunda, tumalize na hili. Katompa alikwisha kukaa kule Songea. Tutarajia nini sasa kutoka kwako?
Kwa sababu ule nilikuwa mchezea ile ga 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 ile mbwembwe. Katompa kwamba yani sio kwamba ni kweli Katompa ni bondia mzuri, lakini anipiti uzuri zaidi yangu mimi. Kwa sababu gani? Mimi ni bondia ambaye ni hatari sana. Hiyo Tanzania wakubali kwamba ni bondia hatari sana. Hatari sana kwamba wewe unavokuja ndio maana kesi 10 nasema ajavyo ndio nimpokeavyo. Kwa sababu ndio kaja katika formula yavyo basi ndio alivyokuja hivi nimpokea. Sasa nimuonea huruma ningemuua. Ningemuua raundi ya pili jamani.
Sasa nani unamtamani hapa tena?
Tanzania. Tanzania hakuna bondia za kupigana mimi, natamani watu wa nje.
Kwa nje kama bondia gani sasa?
Mimi hata promoter wangu naongea naye naambia kwamba nitafutie wale mabondia ambao walikuwa wanashindikanika kwamba kija Tanzania.
Wale sugu wale.
Mimi ndo asili yangu. Katompa si alikuwa anashindikanika. Kaja nimemtuliza, nimemchezesha nani kile lipo.
Kwa hiyo sasa hivi unaweka rasmi Tanzania ijue kwamba hapa ndani.
Mimi hapo kusema la ukweli kutoka Mungu, mimi nataka mabondia walioshindikanika.
Popote duniani.
Sitaki mabondia wa mchongo. Kweli hiyo ndo halisia iko hivyo.
Kwani mabondia ya mchongo ni wa namna gani Kidunda?
Sitaki nicheze na bondia kwamba Watanzania wote wanaangalia nimempiga bondia dakika ya kwanza, dakika ngapi. Mimi nataka nicheze na bondia hata kama nikipigwa, kwa sababu ngumi sina mwenyewe. Mimi sio mwenyewe kwa mwenye ngumi. Hata kama nikipigwa wajue kwamba Kidunda kapigwa kweli na bondia. Lakini kwa mimi nataka bondia nicheze na bondia anajua. Sio, umeelewa ninachoongea?
Tukushukuru sana Kidunda.
Mimi nataka bondia najua kwamba tunapigana kwamba Kidunda leo kweli kapigana. Sio nicheza bondia na mgusa jabu kala chini. Hiyo kwangu no staki. Kwa sababu biliani watakupa walioni.
Shukrani sana.
Mandi.